Taasisi ya HakiElimu imeiangukia serikali na kuiomba kutenga bajeti stahiki kwa ajili ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili isaidie kutatua matatizo yanayokabili sekta ya elimu hapa nchini, huku wakihoji kushuka kwa bajeti ya wizara hiyo kwa miaka mitatu mfululizo. Mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu Dr. John Kalage amesema hayo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa licha ya kushuka kwa bajeti hiyo, lakini fedha zinazotengwa hazitolewi zote, jambo ambalo ni kinyume na matamko ya kimataifa yanayotaka bajeti hiyo ya elimu iwe 20% ya bajeti yote ya serikali. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Aprili 30 mwaka huu bungeni mjini Dodoma, Wizara ya Elimu inatarajia kuwasilisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2018/2019, huku kilio kikubwa ikiwa ni upungufu wa bajeti yenyewe. Wadau wa elimu wanaona ni vyema serikali ikahakikisha inatenga 20% ya bajeti kama inavyopaswa ili kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye sekta hiyo.
Katika miaka mitatu ya fedha tumeshuhudia bajeti ya sekta ya elimu ikishuka angalau kila mwaka kwa 1%. Sasa tukiona mwanguko huu, sisi tunapata hofu kama tutafikia malengo ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bora na jumuishi ifikapo mwaka wa 2030 ambao ndio ukomo wa malengo endelevu. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba angalau serikali ifikirie kuwekeza 20% ya bajeti kwenye sekta ya elimu, kwa sababu zile ambazo nimezieleza kwamba tunazo changamoto nyingi, na tunafikiri kwamba wakati wengine wanatembea, sisi ili kuondoa changamoto hizi tunahitaji kukimbia.
Dr. Kalage akatoa angalizo kwa serikali kuwa na mpango wa kuwa na utaratibu wa kuwa na ajira kwa walimu kila mwaka ili kuziba nafasi za walimu wanaostaafu.
Ninafahamu hiyo mipango, lakini bado haijatekelezwa, na tunaomba kwamba hiyo mipango ambayo serikali inayo ya kuajiri walimu takriban 16,000 itekelezwe. Ikitekelezwa itapunguza kwa kiasi kikubwa hilo pengo la walimu ambao wana upungufu ambao tumeuzungumza, lakini pia si kutekeleza kwa mwaka huu, lakini tuwe na mpango endelevu kwamba tunajua mwaka huu walimu wangapi wanastaafu, kwa hiyo lazima wawe replaced. Lakini pia tunajua kwamba idadi ya wanafunzi katika shule inaongezeka, kwa hiyo ni lazima tuajiri walimu wengine.
Hata hivyo, taasisi hiyo imeiomba serikali kutekeleza bajeti ya maendeleo kwa kutumia vyanzo vya ndani ili kuepuka utekelezaji hafifu wa bajeti ya maendeleo kila mwaka. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.